Kenyans, hata kama sisi tuna support Dr. Fred Okengo Matiang'i kuwa presidential candidate, kuna vile vitu asiendi sawa, sababu Uhuru Kenyatta yeye ndio party leader katika Jubilee Party, Fred Okengo Matiang'i ndio deputy party katika Jubilee Party. And then sijaiona hata siku moja Uhuru Muigai Kenyatta akibeba Fred Okengo Matiang'i ampeleke Mount Kenya aende kumuuza huko. Sijaiona former President Uhuru Kenyatta akienda mkutano yoyote asimamishe Fred Okengo Matiang'i amwambie huyu ndio presidential candidate na aanze kumuuza katika Mount Kenya. Sijaiona. Huyu Uhuru Kenyatta aye alisema ana support Raila Amolo Odinga in 2022. Akasema atamchukua Mount Kenya, atamuuza Mount Kenya. Hakuna siku hata moja Uhuru Kenyatta alichukua Raila Amolo Odinga akamuuza Mount Kenya. Ni ile tu Raila alikuwa anatembea the same thing kenye Fred Okengo Matiang'i anatembea sahi Mount Kenya ati anatafuta kura za 2027. Na nikwambie Fred Okengo Matiang'i hivi, Mount Kenya washaamua, hakuna kura utapata katika Mount Kenya. Na Mount Kenya wameamua wana settle kwa Rigathi Gachagua. And there's nothing you can do about that. Na sijui mbona hao watu wanakumsiridi. But Uhuru Kenyatta sioni kama ako na intention poa na Fred Okengo Matiang'i. Sasa angekuwa amepeleka Mount Kenya, ako juu ya magari anamkambenia. Ama angekuwa ameita mataikuni wote, atafute businessmen wa donate pesa ili Fred Okengo Matiang'i afanye nao campaign. But it's like kuna vile anataka kutumia Fred Okengo Matiang'i ndio wakuje pamoja, ndio ile kitu ya yangu 10 na ya Ruto 10 ikiisha, ndio alete brother yake Uhuru, alete brother yake aweze kusucceed William Ruto in 2032. Mimi hivyo ndio naona, sababu Uhuru Kenyatta alipata Rigathi Gachagua wakiwa United Opposition. Mbona alete mchanganyiko katika United Opposition ati wanapeleka watu Azimio? Instead wangefunja hiyo Azimio juu Azimio ilikuwa imekufa, wakuje wajoin United Opposition aanze kuwapatia advice. Sasa ameleta mchanganyiko, Rigathi Gachagua wameanza kusumbuana na Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio game Uhuru Kenyatta anataka ili kukue na divisions katika United Opposition, aweze kusimamisha Fred Okengo Matiang'i kwa hii side na Rigathi Gachagua asimame kwa hii side, ili ikifika 2027 Ruto akuwe re-elected ndio aweze kuleta brother yake asucceed William Ruto in 2032. Hivyo ndio naona, sababu up to now Fred Okengo Matiang'i si party leader wa Jubilee. Angalia Jeremiah Kioni anazunguka tu na Fred Okengo Matiang'i akimdanganya ya kwamba Mount Kenya imesema kura na Fred Okengo Matiang'i. My friend, hakuna kitu kama hiyo. Let me assure you, Fred Okengo Matiang'i, hao watu wanakudanganya, hakuna kura utapata Mount Kenya. Na kama unataka kuamini, angalia 2022. Watu walichukia Uhuru Kenyatta ambao ni wao, wakapigia William Samoei Ruto. Na this round wamesema ya kwamba Ruto tawe, wanapigia Rigathi Gachagua. So Mount Kenya wako under Rigathi Gachagua. Now convince me ya kwamba ati Mount Kenya wataacha Rigathi Gachagua wakupigie kura. So kumaanisha Rigathi Gachagua kama atasupport Kalonzo, kura za Mount Kenya zote zitaenda Kalonzo. Na unajua Rigathi Gachagua hauelewani na Fred Okengo Matiang'i. Si vile hauelewani na Fred Okengo Matiang'i, ni juu Rigathi Gachagua hauelewani na Uhuru Kenyatta, sababu Uhuru Kenyatta anataka kuimpose chama cha Jubilee katika Mount Kenya, na Rigathi Gachagua hataki chama yoyote katika Mount Kenya. Jubilee inastahili jikunje, ingie wapi? Ingie kwa DCP. But Uhuru Kenyatta hataki. So you can see the enemy of progress katika United Opposition. So I'm trying to say that Uhuru Kenyatta is sabotaging United Opposition for his own political interest. Ana interest ya kwamba ati United Opposition kwa hapana. Juu anajua United Opposition wakishinda, sema kama ni Kalonzo Musyoka ama Fred Okengo Matiang'i ataenda for 10 years and then brother atakuwa wapi?
So anataka kusabotage and then ikifika 2032 brother yake aweze kutake over from William Ruto. But hii mambo ya kutembea na jina Jeremiah Kioni hakuna kitu. Matiang'i, these people they are wasting you for the no good reason. Ndio up to some extent nakubaliana na Rigathi Gachagua, alimwambia aende Kisii akuje na his own political party and then akuje kunegotiate nayo. But angalia saa hii venye tuko. Anyway, that's my personal opinion. Kama uko na maoni tofauti, unaweza leta hapa tuweze kuona kama ni ya ukweli ama ni ya uongo.